Na sisi tukiwa committee, Kirinyaga sio celebration ya kwanza kufanya. Tumefanya nyingi. Tumefanya Mombasa, tumefanya Kisumu, tumefanya nyingi, tuko na experience. Hii maneno tunasikia ya saa yote kulialia yenye haina maana. Hii celebration tumeifanya vile sisi hufanya celebration kila mahali Kenya. Kama ni kujenga stadium, tunajenga vile sisi hujenga. Kama ni kualika watu, tunaalika watu vile sisi hualika. Kirinyaga hatujakuwa na utofauti yoyote. Kwa hivyo tuache agitation. Tumesema yule mtu amealikwa na amepewa kadi, amekaribishwa. Na tumesema juu kuko na maugonjwa tunajua. Tumesema juu stadium hatutaki ikuwe na watu wengi sana juu ya hiyo ugonjwa. Wale watu watakuwa na kadi wakae nyumbani waone kwa TV. Tutakuwa tunashukuru rais juu ya kuja kutupea hiyo heshima. Na tutaendelea kumuuliza, si lazima akuwe akitembelea anaenda stadium. Akuje hata atutembelee huku, aone zile mabarabara zetu tumejenga. Akuje atembee huku, aone vile tunalima. Akuje atembee huku hata tumuingize kwa eka ya mchele, aone vile mchele upandwa. Tutamuuliza hiyo. Sasa tunasema tusianze kuleta excitement. Nasikia iko watu wanaendelea wakialika watu wakiwaambia kujeni tu stadium, kujeni tu stadium. Tumesema stadium wale watu hawaingii, wakae nyumbani. Sasa wewe ukiambiwa na mtu kuja stadium usiku, kuja kuja kuja, ndio kuje ulete furugu ama ukuje hapo muanze kukwarusana na polisi, iko haja gani? Hakuna haja. Kama hujapewa kadi, kaa nyumbani. Hao watu wanawapotosha kuambia kujeni tu mtaingia, kujeni hapo tutapiga kelele mpaka tuingie. Ujue ni watu wanataka kuwaletea shida. Mkuje hapo tuanze shida, tuanze hapo porojo na polisi, tuanze kuwaibisha Kirinyaga. Sasa nawaomba kwa unyenyekevu, yule mtu hatakuwa na kadi akubali tu akae nyumbani, aone kwa TV. Na siku ya sisi kuwaita vile tumeagana hapa na General, tutawaita tukuje hapa tena tuwarudishie shukurani juu tumeona ni mwaruta wira tato.